Leo tutakwenda kujifunza umuhimu wa kuwaheshimu baba na mama, na kama kawaida tutakwenda kuangalia maandiko yanasema nini kwa habari ya baba na mama. Tutakwenda kusoma Waefeso 6 mstari wa pili. Waefeso 6 mstari wa pili. Nitasoma. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6 kuanzia mstari wa pili mpaka wa tatu inajaribu kuweka wazi kwa nini tunatakiwa kuwaheshimu baba na mama. Ule mstari wa tatu anasema upate heri na miaka mingi katika dunia. Katika dunia. Na ile mstari wa pili anasema hii ndio amri pekee yenye ahadi. Kati ya amri 10 ambazo Mungu alitupa, amri pekee yenye ahadi ni amri ya kuwaheshimu baba na mama. Zingine zote hazina ahadi ndani yake. Ingine nasema usiue, usizini, usifanye nini, lakini ahadi haipo. Lakini Mungu alipofika kwenye kipengele cha kuwaheshimu baba na mama, akasema kwamba ili upate heri na miaka mingi duniani. Sasa tunajifunza nini kwenye maandiko haya? Tunachojifunza kwamba kuna watoto wengi wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu ya kutowaheshimu baba na mama. Kuna watoto wengi wanaishi maisha ya shida kwa sababu ya kutowaheshimu baba na mama. Kuna watoto wengi wanaishi kwenye laana kwa sababu ya kutowaheshimu baba na mama. Kwa ufafanuzi tu, Biblia inavyosema kwamba upate miaka mingi na heri duniani, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia, upate heri. Kwa tafsiri nyingine maanake ubarikiwe. Na kinyume cha baraka ni laana. Maanake kama usipowaheshimu baba na mama hutapata heri. Kwa maana nyingine maanake hutabarikiwa. Utaishi maisha ya laana, utaishi maisha ya kuteseka. Lakini mbaya zaidi, hutaishi miaka mingi. Hutaishi miaka mingi. Maanake utakufa kabla ya wakati wako. Na ni kweli kwamba siku hizi tunashuhudia vifo vya vijana wengi wanaokufa kabla ya wakati wako. Sisemi kwamba inawezekana sababu ni kutoheshimu baba na mama. Lakini kuna wengine ambao sababu ambayo imepelekea wao kuishi muda mfupi inawezekana ni kwa sababu ya kutoheshimu baba na mama. Inawezekana kabisa watu wengine wanaishi kwenye laana, wanaishi kwenye mateso, wanaishi kwenye shida kwa sababu ya kutowaheshimu baba na mama. Kumbuka nimesema kwamba kati ya amri 10 ambazo Mungu ametupa, nyingine zote hazina ahadi. Lakini Mungu alipokuja kwenye amri hii ya kuheshimu baba na mama, aliweka ahadi kwamba utakapomheshimu baba na mama utapata heri, utabarikiwa, utaishi maisha ya baraka, utaishi maisha yenye mafanikio, lakini pia utaishi miaka mingi. Kwa kutowaheshimu baba na mama kunafupisha miaka yetu ya kuishi. Kutowaheshimu baba na mama kunafupisha siku zetu za kuishi. Siku zetu za kuishi. Siku zetu za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wengi wamekuwa wakaidi, hawasikilizi wazazi wao. Hawaheshimu baba yao, hawaheshimu baba zao, hawaheshimu mama zao. Kuna sehemu nyingine kwenye Biblia kwamba inasema yoyote ambaye hata waheshimu wazazi wake, hata heshimu baba yake, hata heshimu mama yake, nuru yake itazimika. Maana maisha yake yatakuwa yazidi ya shida. Nakumbuka mwaka 1999, wakati nilipokuwa naenda kuanza kidato cha tano, baba yangu alitamka neno hili, akasema, mwanangu, Mungu akutangulie. Lile neno liliingia ndani yangu kuliko wewe unavyofikiri, na nikaanza kuhisi machozi yanataka kutoka kwenye macho yangu. Na ni kweli Mungu alinitangulia kwenye masomo yangu. Mungu alinisaidia kwenye masomo yangu. Hebu tutengeneze mazingira ya watoto wetu, wazazi wetu kutubariki.
Tutengeneze mazingira ya wazazi wetu kutunenea mema. Usitengeneze mazingira ya wazazi wako kukutamkia maneno mabaya. Usitengeneze mazingira. Wewe ni mtoto, mheshimu baba yako, mheshimu mama yako. Mungu ameahidi, utakapomheshimu baba yako, utakapomheshimu mama yako, utapata heri, maanake utabarikiwa, maanake utafanikiwa, lakini pia utaishi miaka mingi katika hii dunia. Najua kuna vitu vingi, lakini moja ya sababu ya wewe kuishi miaka mingi katika hii dunia, moja ni kuwaheshimu baba yako na mama yako. Usipende wazazi wako kuhuzunika kwa ajili yako. Usipende wazazi wako kukosa usingizi kwa ajili yako wewe. Wasikilize wazazi wako. Sikiliza maonyo ya wazazi wako. Sikiliza mafundisho ya wazazi wako. Sikiliza ushauri wa wazazi wako. Utapata heri, utapata heri na utaishi miaka mingi hapa duniani. Kama wewe ni kijana, wewe ni mtoto, wewe ni binti, wewe ni nani, una baba, una mama, basi Mungu akusaidie uwaheshimu wazazi. Utakapowaheshimu ni kwa ajili ya faida yako. Utabarikiwa, utafanikiwa, utapata heri na utaishi miaka mingi hapa duniani. Hapa duniani. Hapa duniani. Na wakati mwingine haijalishi huyo mzazi ana mapungufu gani. Mzazi ni mzazi, baba ni baba, mama ni mama. Maadamu ndiye aliyekuzaa, mheshimu, mpe heshima yake. Maadamu ni baba, mama aliyekuzaa, mpe heshima yake. Usimpe nafasi shetani ya kufupisha miaka yako ya kuishi. Usimpe nafasi shetani ya kuharibu maisha yako. Hebu tengeneza mazingira ya wazazi wako kukufurahia. Tengeneza mazingira ya wazazi wako kukubariki na sio kukunenea mabaya. Na Mungu akubariki kwa kusikiliza ujumbe huu. Na kama ukiweza, basi jaribu kusambaza kwa watu wengine ili na wao wapate ujumbe huu. Na Mungu atakubariki kwa kufanya hivyo katika jina la Yesu.